From the book of First Kings, 1 Kings 3:16 to 28. Mwenye amefika mahala pale naomba nisomewe.
First King 3:16 to 28.
Yes.
The Bible says, "Then two prostitutes came to the king and stood before him. The one woman said, 'Oh, my lord, this woman and I live in the same house, and I gave birth to a child while she was in the house. Then on the third day after I gave birth, this woman also gave birth. And we were alone. There was no one else with us in the house. Only we two were in the house. And this woman's son died in the night, because she lay on him. And she arose at midnight and took my son from beside me while your servant slept, and laid him at her breast, and laid her dead son at my breast. When I arose in the morning to nurse my child, behold, he was dead. But when I looked at him closely in the morning, behold, he was not the child that I had born. But the other woman said, 'No, the living child is mine, and the dead child is yours.' The first said, 'No, the dead child is yours, and the living child is mine.' Thus they spoke before the king. Then the king said, 'The one says, 'This is my son that is alive, and your son is dead.' And the other says, 'No, but your son is dead, and my son is the living one.' And the king said, 'Bring me a sword.' So a sword was brought before the king. And the king said, 'Divide the living child into two, and give half to the one and half to the other.' Then the woman whose son was alive said to the king, because her heart yearned for the son, 'Oh, my lord, give her the living child, and by no means put him to death.' But the other said, 'He shall be neither mine nor yours. Divide him.' Then the other said, 'He shall be neither mine nor yours. Divide him.' Then the king answered and said, 'Give the living child to the first woman, and by no means put him to death. She is his mother.' And all Israel heard of the judgment that the king had rendered. And they stood in awe of the king, because they perceived that the wisdom of God was in him to do justice."
2 Kings 4. 2 Kings 4. Someone just read from verse 1 to 3. 2 Kings 4.
It says, a certain woman of wives of the sons of the prophets cried out to Elisha, saying, "Your servant, my husband, is dead, and you know that your servant feared the Lord, and the creditor is coming to take my two sons to his slaves." So Elisha said to her, "What shall I do for you? Tell me, what do you have in the house?" And she said, "Your maidservant has nothing in the house but a jar of oil." Then he said, "Go borrow vessels from everywhere, from all your neighbors, empty vessels. Do not gather just a few. And when you have come in, you shall shut the door behind you and your sons. Then pour into all those vessels and set aside the full ones." So she went from him and shut the door behind her And her sons, who brought the vessels to her, and she poured it out. Now it came to pass, when the vessels were full, that she said to her son, Bring me another vessel. And he said to her, There is not another vessel.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Let us believe and pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Mfalme wa majeshi, umetukuka mchana wa leo, tunaliinua jina lako peke yake. Jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina ambalo limejawa na utukufu, jina ambalo limejawa na neema na rehema, ndilo tunaliinua siku ya leo. Inuliwa, abudiwa Yesu, tukuka mara nyingine tena Mfalme. Asante hata ni kwa ajili ya ushindi, maana unatawala usiku na mchana. Asante ni kwa ajili ya nguvu na mamlaka Yesu Kristo. Tunasimamisha King of Glory, kila kitu mfalme wa majeshi tunaweka kando, mfalme mkuu, ndiposa wewe peke yako ukakuwe kiongozi, mfalme mkuu. Tunaketi chini Baba, siku ya leo ukasimame mfalme. Ninajidharau Yesu Kristo, ukaheshimike mara nyingine tena. Siku ya leo it's all about you, King of Glory. It's not about men, it's not about people, King of Kings. But I know and trust my God, my Father, that is all about you. Ndio maana siku ya leo ninaliinua jina lako. Asante tena kwa ajili ya neno lako Baba, ukafungue mawazo yetu pamoja mfalme. Ninaponenea watu wako, wacha pia mimi nikajinenee. Mfalme wa majeshi, maana King of Glory, it is my prayer, my God, my Father, that may you alone may be glorified. You alone may be heard, King of Glory. You alone may be seen, my God, my Father. Asante ni kwa ajili ya wakati mwingine, King of Glory, ambao King of King unaenda kunena, King of Glory. Ninasema ni asante Baba. Heshimika, inuliwa, maana wewe ni Mungu wa ushindi. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Praise God. Praise the name of the Lord. I just want, or I just request one thing. Munisaidie kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema today I'm just going to preach Jesus. I'm not going to preach anything else. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na two women with a similarity. Bwana Yesu asifiwe. These women, unapata mwingine anapigania mtoto, mwingine anasema the dead child is hers. Lakini yeye ndani yake anajua hers is alive. Bwana Yesu asifiwe. The same time nimesema there are two women with similarities. The same time pale kuna a widow. The widow bwanake alikopa deni. Na after kukopa deni, the husband is now dead. Bwana Yesu asifiwe. But hata kwa benki kuna kuanga na signatory. Now mwenye deni amekuja kufuatilia pesa zake. Yeye hataki kujua kama aliyeenda kumkopa aliaga. Yeye anataka kudeal na ule alikuwa next. Bwana Yesu asifiwe. Maybe yani anataka yeye bora anataka pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ushago tulikuwa tunaona kwa hapa awali, sijui kama sasa bado inafanyika. When you are dead na uko na deni, ilikuwa inasemwa katika mazishi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema fulani alikuwa na deni ya mwingine na hivi ndivyo tutakapolipa. Bwana Yesu asifiwe. I was looking unto this na nilikuwa ninaona huyu mwanaume pengine alikufa kighafla kabla hajasema deni nililokuwa nalo hivi ndivyo itakalolipwa. Bwana Yesu asifiwe. Na bado nilikuwa ninaangalia the same woman who came. Maybe she was tired. I don't know the reason. But to some point she had her own reason that made her to sleep on her own baby, and by the end of the day the child was dead. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumtoto kuaga, akachukua mtoto akawekea mwenzake, na ili kulipokucha vita kumeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Ule anasema huyu aliyekufa ndiye wako, na mwenye mtoto wake ako hai anasema hapana, wangu anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Huenda mtu ama kwa ukoo wako kuna mtu alikopa deni. Bwana Yesu asifiwe. Huenda baba yako ama mama yako, Bwana Yesu asifiwe, ama babu yako alikopa deni kwa ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Akawa hajaweka wazi kuwa hili ndilo deni ambalo niko nalo. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema yule mama anasema sasa wamekuja wanadai watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka watoto wangu wawende wakalipe deni. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo adui ameinuka, anadai watoto. Bwana Yesu asifiwe. Anataka vijana wakalipe deni, anataka kizazi hiki kikalipe deni. Bwana Yesu asifiwe. Deni ambalo hawakukopa. They are being traced. Bwana Yesu asifiwe. Wanatafutwa kwenye mizizi. Yes, deni tuko nalo, wako nalo. Walikuja na tukawapea kitu. Who is Anaangalia, what is it all about? There is one dead, one is alive. Bwana Yesu asifiwe. But wote wawili wanadai ule aliye hai, kila mtu anasema ni wake. Then the king anasema kuwa yes, kama huyu anayeishi nyinyi wote you deserve, then let us cut the child into two. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But ule mama ambao mtoto wake anaishi anasema hapana. Wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama lazima mumukate, mumupatieni. You know very well that the husband that you are living with is not yours. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jana, yesterday I was in town, not yesterday, on Friday. Na nikakuwa ninapita mahali. Bwana Yesu asifiwe. And the women there were like, utanunua. Bwana Yesu asifiwe. And I was like, these women, they must have slept on something. On there kuna chain. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu, kuna mizizi adui anafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There's a time I was saying that vitu hazifanyiki tu. There's a woman who was in the street. Na nilipokuwa ninapita alikuwa Mjaluo. Akawa anaambia mwenzake kuwa nimepata 200 shillings. Ameanza kugawa 200 shillings, anasema nunulia mtoto pampers, mbaie mtoto maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Na umnunulie mchele na umpikie. Bwana Yesu asifiwe. And I was like, this woman is sober. Anajua ako na mtoto anafaa lishe. Bwana Yesu asifiwe. Yesterday as I was seated, nikawa ninaanza kutafakari kuwa a woman can do anything because of the children. Bwana Yesu asifiwe. That same thing that you can do even outside the world, you can do in the katika nyumba ya Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That you can sacrifice. A woman sacrifices her own body because of the children. Bwana Yesu asifiwe. That is the same way we can sacrifice to God because of our children today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni hao, ule mwanamke anasema wamekuja na wanadai watoto wangu. Ikawa alikuwa na vijana, anasema vijana wangu wamekujiwa na wanataka kuwachukua. Siku ya leo nimekuja niambie mtu kuwa unaweza ukasimama kwa hekima, tutasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamefika ndio, lakini hatutawaruhusu wachukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mwanamke alipoangalia mwenzake anaongea sana, anajua ndio chake kimeisha, lakini sasa anataka anyakue ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Akawa yeye hekima imemuingia, she still have hope in her. Anasema yes, anakiri kuwa huyu mwenye amekufa ndio wangu, lakini mimi niko na matumaini kwa something can still happen. Bwana Yesu asifiwe. Our children today are paying the debts that the people that they do not even know borrowed. Bwana Yesu asifiwe. Unalipa deni ambalo hata ujue aliyekopa ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maaunties waliaga pasipo kupata watoto ama pasipo kuoleka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninatafakari kwa unaga ubaga, nikaona kwamba this man is dead, but bado wanafuata mizizi, wanaangalia. Bwana Yesu asifiwe. People could be dead. The people that did not go to school, they could be dead, but mizizi bado yanafuata. Bwana Yesu asifiwe. Wanainuka, maanake hawa hawakusoma. The spirits are roaming. Bwana Yesu asifiwe. Looking for our children to spin down. Bwana Yesu asifiwe. But here I am to tell someone, Bwana Yesu asifiwe. Maana in the book of Jeremiah, Bwana Yesu asifiwe, tunaambiwa kwa the covenant has been changed. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakula, hatutalipa. Kwa Biblia tunaambiwa kuwa mababu zetu walikula matunda na sasa sisi ndio meno zetu yanapata kukufa ganzi. Bwana Yesu asifiwe. But the Bible has come very, very clear today, ambayo inasema kuwa yes, walikopa, hatutalipa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, walikopa, watoto wetu hawatalipa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anaenda kutukitia hekima. Hatutatembea nayo nje tukitafuta watu wa kutusaidia, bali tutabeba mizigo, tutakuja nayo katika hekalu na tutanyenyekea kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasema Mungu, chukua usukani. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hatuelewi. Unakaa na mtoto unashindwa sasa ni aje. Bwana Yesu asifiwe. Umuelewi tena. Kumbe mtoto analipa deni ya mababu. Kuna wale ambao hawakupata kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale walikufa bila kuona mlango ya ndoa, wanainuka wakisema fulani ataolewa. But we have a chance. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja miguuni pa Mungu, tutakuja mbele ya Mungu. Tunaona wale wa mama Wanakimbilia Elisha, maana wanajua Elisha kuna kitu Mungu ameweka juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakukimbia kwenye waganga, hawakukimbia kwenye middleman. Bwana Yesu asifiwe. Hawakukimbia katika kikundi ya wamama ambao wamekaa mahali, bali wametafuta Elisha. Siku ya leo tafuta Elisha ambaye amewekwa upako. Bwana Yesu asifiwe. Anyoshe mkono ni kwa ajili ya maisha yako, anyoshe mkono ni kwa ajili ya watoto, anyoshe mkono ni kwa ajili ya hiyo ndoa, anene maneno ya hekima juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Elisha anaangalia wamama wawili, kila mtu anadai iliyo hai ndio yangu. Kwa hekima anasema basi, bring the sword, let us cut this one. That is how the enemy will work. Bwana Yesu asifiwe. Anadai, anajua when somebody enters into your marriage, Bwana Yesu asifiwe, anajua vizuri huyo mume sio wake. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka saa zingine anasema basi tunaweza mkata, tunaweza kata huyu mwanaume akue, yani akue pande zote, ama akuulize imeandikwa wapi ni bwana yako. Bwana Yesu asifiwe. The enemy, Bwana Yesu asifiwe, akiinuka anadai chenye anajua vizuri sio chake. Praise God.
Amen.
Nilikuwa ninatafakari, when the devil was thrown from heaven, he came empty handed. But today the enemy can lie. Atakudanganya kona pesa, atakudanganya na vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Of which he has nothing. The devil is empty-handed. What the enemy is using is just an imitation. Bwana Yesu asifiwe. But I'm here to tell us today that we can get our things back through hope that we trust in God. Bwana Yesu asifiwe. Maana ako na sababu juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akaelekeza wale wamama wawili katika the king. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua kuna vitu vyetu vimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale waliolala kwa watoto wao, kuna wale walilala kwenye ndoa, alafu mtu anaangalia ndoa yangu imeharibika, hii ndoa lazima, I must pull this marriage down. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I must pull this child down. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We can disagree to agree with God that there is hope. We disagree with the enemy ambaye ameinuka anasema ile iliyo hai ndiyo yake, na anajua vizuri chake hakiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Knowing very well that he does not have portion in your house, but he's there coming. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We can still call God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We can still call the Most High God. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo akamuita wakati hakuwa anaona. Bartimayo akaita Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walijaribu kumnyamazisha, wanasema wewe nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. I always thank God because even though Bartimayo was not seeing, he had ears to hear. He heard that Jesus was going to pass that day. Bwana Yesu asifiwe. Even though the enemy is trying to spin you down, there is still hope. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa ninasema ama huwa ninaambia Mungu, ninasema ni asante, maana ninapoanguka chini haujainiacha mahali niko, unanyosha mkono na kuniinua mara nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajainiacha na ninajua hata haikukuacha. Bwana Yesu asifiwe. When the enemy is claiming children, he's out claiming children. Wale waliokufa bila kusoma, he's out claiming children. But I'm here to tell you that there is hope in Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna matumaini kwa wale wanaoamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huyu mwanamke alipoangalia sasa wenye deni wamefika, ndio mume alikopa na pengine wakatumia, nilikuwa ninaangalia pengine wakalipa nayo kodi ya nyumba, lakini sasa ule mume ameaga, adui hatataki kujua kuwa aliye bora hayuko. Ye bado anakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema changu lazima mtalipa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni chake gani ambalo uko nayo. It is high chance you tell the enemy that you don't have any authority. You deserve nothing in my family. You deserve nothing in my marriage. You deserve nothing at my workplace. Kuna wale waliharibu kazi, wanatembeanga wakiharibu kazi. Bwana Yesu asifiwe. So when they come and find you somewhere, wataanza kusema, they will always fight you. There's a